Mtazamaji wa Trend TV, Dimpo Sport pamoja na Cravo TV. Bwana, leo tunajadili kuhusiana na issue ya GIGGY Money. Gigi bwana amefanya jambo ambalo kidogo limewaacha hoi watu wengi sana. Unajua Gigi bwana mara nyingi huaga mwenyewe anasema kwamba Gigi ni kiki, kiki ni Gigi.
Ni Gigi.
Sasa hivi karibuni bwana kuna hii live ameruka, na unajua Gigi ameruka live alafu ameenda chooni.
Maisha ya bongo bana. Kwa mwenye lugha live nenda chooni.
Okay, yeah.
Karuka live alafu kaenda chooni moja kwa moja. Kaenda na simu unajua chooni. Alafu kikubwa zaidi ni kwamba wakati anaenda chooni alikuwa anaongea na binti yake yule. Binti yake yule Myra, ngoja naenda chooni sijui nini, umeona?
Yeah.
Alafu akaenda chooni. Sasa huko mitandaoni bwana kumechafuka sasa hivi. Story ni kwamba GIGGY Money aingia chooni kujisaidia akiwa online. Hiyo ndo topic ambayo ina trend sasa hivi. Bwana, hili swala unalizungumziaje?
Kwa mimi binafsi. Unajua mimi Gigi asijisikie vibaya mimi kuongea hivi. Hata kama atajisikia vibaya basi mimi atanisamehe.
Ndio.
Gigi kuna sidhani kama yuko sawa sawa. Gigi ni mtu ambaye mimi naongea kama bana, hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Hayuko sawa sawa. Analia.
Analia kabisa. Sasa wewe unafanya kosa, unasamehewa, unarudia tena kosa.
Akawii.
Na kuna watoto, yani unajua kabisa uko na mwanao, hapo hapo unaambia nenda chooni, huko na Instagram ni mtandao ambao upo public, yani kila mtu, watu wengi wanaona.
Ndio. Na watu wasahau.
Sawa.
Yaani mitandao bwana haisahau. Yaani ukifanya kitu leo kitakutafuna miaka hata 6 mbele.
Kwa pengine Gigi ile atakuja kujutia kwa miaka kadhaa mbele. Endapo kama atakuja na kuwa na akili ya kujitambua.
Lakini vile vile bwana GIGGY Money kama unavyojua huyu ni maarufu. Kitendo ambacho amekifanya kwenda na simu chooni kwa sababu yeye ni maarufu hajakosea. Yuko sahihi kabisa. Uje bwana ukiwa maarufu kwa sababu unaweza kuwa sio maarufu, ndio maana anachokifanya Gigi unaona kama ni ushamba, labda akili haiko vizuri, lakini kwa sababu yeye ni maarufu hata akienda chooni na simu, akienda anajirekodi nafanya hiki chooni, yuko sawa pia, na muonyeshe ni mwanae wa kike.
Sasa hii sawa, lakini huku kuna unajua mitandaoni manake unajua kwanza kabisa kitu ambacho labda unatakiwa ufahamu Dimpo bwana ni kwamba Gigi akiruka live watu sio chini ya 9,000 wanamwangalia.
Yeah. Kabisa.
Harmonize akiruka live watu buku. Gigi watu 9,000, 7,000. Umeona? Yaani watu wa kumwaga. Sasa je, hili swala ni unajua bwana, sema vitu vingine hivi havipendezi. Yaani ni kitu ambacho kiukweli kuna watu wanacheka, kuna watu wameona kwamba haijakaa sawa. Umeona bwana, hakukuwa na haja yeye kwenda live mpaka na simu chooni. Angeweka tu hata simu ile sebleni, aseme jamani naenda chooni nakuja. Umeona? Au angepause live afu aende afu then arudi. Sasa vitu kama hivi unajua vinapunguzaga ile wanasema kwamba makampuni makubwa yanashindwa kukupa kazi kwa sababu anakuona kwamba wewe kidogo chenjeu.
Yale yale ambayo mimi nimeongea, si ndio? Lakini pia tukiacha na hivyo,
Kwa sababu tuongee ukweli, hivi kweli kampuni kubwa ya benki inaweza ikampa ubalozi Gigi kwa vitu kama hivi anavyovifanya?
Inaweza ikampa kutokana na kwa sababu ya jina, watu wanaweza.
yaani huyu Dimpo anachokifanya ni kumtetea Gigi kwa sababu ni mtu ambaye pengine anamkubali.
Anamkubali.
Sio hivyo.
Au unazungumzia critical thinking kwamba ni sawa kufanya hivi?
Ujue.
Kweli, kwa sababu hebu angalia, unajua bwana Harmonize alipoteza dili. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii Harmonize alipoteza dili kwa sababu ya ile video.
Yeah.
Ile video ya
Yeah.
Ushaelewa?
Paula.
Alafu pia vile vile kuna wasanii wengine hawapatagi madili kabisa kwa sababu tu waga wakipiga picha wanaonyesha dole la kati. Ushaelewa bwana?
Yeah.
Kuna wasanii yani ukifanya hivyo kuna kampuni hazitaki kufanya kazi na wewe.
Unaonekana mtovu wa nidhamu.
Unaonekana mtovu wa nidhamu, masigara nini, umeona? Uwezi msanii wa kike ukawa unavuta sigara afu ukapewa ubalozi wa sabuni, pampers za watoto. Umeona? Kwa sababu unaonekana kwamba influence yako ni mbovu. Sasa hiki kitendo cha kwenda chooni na simu bwana Viper. Unasema kwamba ni sawa kwa sababu yeye ni star. Hebu tetea mada yako.
Ujue bwana, maisha ya ustaa ni maisha fulani hivi ambayo unatakiwa ujiweke sana public, watu wengi waone jinsi unavyoishi. Kwa hiyo alichokifanya bwana Gigi, lakini pia kama unajua Gigi ana nyimbo yake na Msomali.
Inaitwa chooni au?
Haitwi chooni, lakini pia anafanya huyu bwana mpaka ana matukio fulani hivi, yani amazing watu, yani anaenda mpaka chooni na simu.
Wale washikiki.
Kwa hiyo inaweza kafanya ile pia watu ende huyu hata kwa nyimbo zake anaimba nini, waenda kuangalia nyimbo yake na Msomali alichoimba ni kitu gani.
Kaka, mimi hapo nakuja na point hapo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hii anataka kufanya hivi kama kuboost zaidi popular.
Kubusi nyimbo yake.
Yeah. Na ndio maana nasema yuko sahihi.
Mimi na point hapa. Mitandao ya kijamii ni mitandao ambayo kila mtu anaona. Kuna watoto wadogo, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Na hata maadili ya nchi yetu wanasema kwamba huu kuenda, yani kuonesha na leo ni kosa.
Ni kosa.
Sio unaelewa?
Kabisa.
Kwamba hadi hapo GIGGY Money ipo, yani kitaifa tu ipo Na kosa.
Hili ni kosa.
Unaelewa? Wewe sasa kama wewe unakiuka nchi yako.
Haijakaa sawa. Alafu unajua kuna kijana naye pia alishakufanyaga jambo kama hili TikTok.
Yeah.
Ndio anaelekea.
Dimpo anamfahamu
Kabisa kabisa.
Kama mnajua sababu simu mfano mtu ana mwanae bana, ana yuko Instagram.
Kabisa.
Imagine mtu anaingia Instagram anakuta mmeshika simu unaenda chooni. Mama kabisa mtu mzima na mtoto unamfundisha nini yule ambaye anaangalia ile video?
Jao kweli haikai vizuri.
Umeona?
Alafu umeona unajua alichukua mpaka toilet paper nini?
Dimpo, wala Dimpo mimi kukubaliana na wewe kwenye hili siwezi kukubaliana na wewe. Business sawa, business ni kitu ambacho pengine kina faida kwenye namna moja ama nyingine. Lakini kuna maadili. Kama ndio hivyo niulize, kwa nini vile vitu vya asili si nini nini avi pesa kwenye mitandao kama Instagram, kitu kama porno.
Alafu kwa mfano juzi kuna mabinti walijirekodi wakiwa wanafanya mambo yao wanalambana lambana.
Hapo si kwenye Instagram.
Yeah, connection hiyo.
Aliomba msamaha yule.
Alafu ameomba msamaha.
Yule ameomba msamaha.
Aliomba msamaha bana.
Aliomba alichukuliwa sheria, lakini
Alichukuliwa sheria.
Sheria bado.
alikuja Instagram alisema kwamba ndugu zangu wa Tanzania naomba mnisamehe, unajua maisha ya ustaa na level na nini.
Ya, lakini nadhani sheria itakuja itafuata mkondo wake.
Umeona?
Hawezi kumwacha hivi hivi bwana, anatuharibia vijana.
Kidogo. Sana. Ile wewe unaruka.
Hata naniliu mtoto wa Paula, kuna kipindi Gigi alipiga picha nusu ni uji tuseme tu alivana alicomment kuhusiana ile basi jistiri.
Ya.
Yaani wewe nani Paula anamwambia mwanamke mwenzie Paula jamani anakuwa wengi wengi tumemuona au sio bana?
Yaani mtoto mdogo ameona. Ya.
Anakuja anamwambia mtu kama jistiri basi unatuaibisha na kenzio. Mbona? Hata kama mtu kama anakuja kuambia jistiri unabisha na kenzio, alafu nyinyi Dimpo anakuja anamwambia kwamba lifestyle yake yeye ni star.
Inamruhusu. Kiukweli Gigi watu wengi sana wanampenda, lakini yeye mwenyewe tu anaharibu brand yake.
Yeah, of course.
Ujue watu wanapenda kutokana na jinsi kitu gani ambacho wanakifanya. Kwa vile matukio ambayo anafanya Gigi watu wengi ndio maana wanampenda. Na ndio maana hata mimi hapa naona anavyofanya hakosei.
Wabongo mimi ninavyohisi watu wanampenda Gigi kwa sababu uwaga anasema ukweli. Yaani yuko real. Kama hana hela anasema jamani mimi sina hela, maisha yangu magumu.
Yeah. Sina hela. Kabisa.
Jamani kodi sina. Sasa ile transparent yake ndio inafanya watu wampende kwa sababu hajimwambafai. Yaani unajua ukishajimwambafai tu kama star, watu wanakuchukia.
Kabisa.
Na moja kati ya vitu ambavyo vilimfanyaga Diamond watu wamchukie, hii mimi natoa tu, nasema tu ukweli. Umeona bwana, Diamond watu wamemchukia kwa sababu alikuwa anajiproud kwamba mimi nina hela.
Kabisa.
Hilo ni kosa. Yaani hata kama ukiona mabilioni usiseme.
Kosa kubwa.
Ukisema tu watu wanakuchukia. Yaani useme tu kwamba bwana dai bwana mimi maisha yangu hivyo hivyo nahangaika. Hapa na pale. Lakini Mnyamwezi benki kibunda kinahema.
Unga unga mwana.
Lakini ukisema mimi nina hela kama Diamond watu wanamchukia. Lakini Gigi anasemaga ukweli kwamba bwana mimi mambo yangu magumu. Watu wanakupenda kwa sababu hiyo.
Lakini pia Instagram Gigi ndio inampa hela, si ndio?
Sana, sana.
Hata kama inampa hela basi pengine mimi siungane na jamaa hapa kusema kama iko sahihi kufanya hivyo. Lakini pia labda anajaribu
Kuboost. Kama nataka kusema kwamba alichokifanya ni kuboost umaarufu, leo anazungumzia.
Mimi nasema tu kuboost umaarufu ila sema kwamba ni kitu kizuri.
Yani kwa
Sio kitu kizuri. Ila of course kimemboost. Leo si tunamzungumzia.
Unaona?
Tunamzungumzia lakini Gigi bana ni maarufu, ni maarufu tu. GIGGY MONEY bana.
Huyu bana, huyu mimi na wasiwasi.
Gigi Maela. Yani
Gigi kama kuna lolote la kufanya mfikirie kijana.
unajua Gigi bila kiki hawezi kutoboa.
Kijana ndio bana kwa appreciate sana.
Kwa hiyo bwana anachokifanya Gigi mwacheni afanye.
Chochote.
Yuko sahihi, hakosei yani.
Na bwana mtazamaji, hapa tulikuwa tunapiga story kuhusiana na hii video ya GIGGY MONEY bwana, huko mtandaoni, ameruka nayo moja kwa moja bwana, ameruka live akiwa yuko chooni.
Na najaribu kumchungulia hapa.
Kwa hiyo
Anaona kama yuko kabisa chembwele. Lakini
yuko tumeona amechana mpaka toilet paper nini, yani hajafanya masiala, ameonyesha uhalisia umepitiliza.
Yeah.
So mtaweka maoni yenu na nyinyi mnalizungumziaje hili swala, kama ni sahihi au labda kuna kitu kidogo Gigi inabidi awe na filter, yani awe anachuja baadhi ya vitu asio anavionyesha kwenye jamii kupitia mitandao ya kijamii au vipi bwana? So weka maoni yako katika comment section kama unaungana na Dimpo alichosema, weka maoni yako, lakini kama vile vile unapinga kitendo ambacho Gigi amekifanya, weka maoni yako, na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.